Historia hiyo fupi ambayo wengine hapa tulikuwa tuifahamu, na nakushukuru pia hata pamoja na majukumu yako, na wanasema roho hii radhi, lakini mwili udhaifu, lakini bado umekuwa tayari mara kadhaa ambako tumekuomba kufanya vipindi kwa ajili ya kuinjilisha katika redio yetu, umekuwa tayari. Nakushukuru pia Baba Provincial kwa niaba ya wafanyakazi na watangazaji wa redio pale ambapo tumekuomba nawe kwa ajili ya kutusaidia mang'amuzi mbalimbali kama ambavyo umesema mapadri wako hapa, umekuwa tayari kutusaidia, na hakika kweli unaonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, kutosema kwamba uko bize na nini, lakini umekuwa tayari kutusaidia. Niwashukuru sana kwa ajili hiyo, na Baba Provincial naomba ufikishe salamu zangu na salamu za wafanyakazi wote kwa wamisionari wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki uinjilishaji katika redio yetu na wameshiriki hata kwa michango ya mawazo, nini tufanye ili hakika kituo chetu kiendelee kusonga mbele. Basi nimalize tu kwa kusema kwamba nawashukuru pia watangazaji na wafanyakazi wote, wale wasio watangazaji wa kituo chetu cha redio kwa utayari, kwa uvumilivu hata pale ambapo tunapitia magumu, kuhakikisha basi tunatimiza majukumu yetu na kile ambacho shirika taasisi imetuamini tunakifanya. Baba, kama una chochote basi nikukaribishe na kufunga ibada hii, lakini kwa sisi wafanyakazi saa 7 mchana, sio kama mlivyochelewa kwenye ibada, nasisitiza saa 7 mchana tutakuwa na chakula cha pamoja hapo nyuma kwenye panaitwa sasa hivi pamebadilishwa jina, sio recreation tena, panaitwa picnic zone. Kwa hiyo tutakuwa na chakula cha pamoja hapo wafanyakazi. Baadaye basi Baba Provincial yeye nitamtafutia muda wake. Najua mchana saizi bado ana majukumu mengi, sija akajikuta siku nzima imemalizikia kwenye majukumu. Baba Provincial na wamisionari wa nyumba, basi sisi tutazungumza baadaye namna ya kufanya. Kwa hiyo wafanyakazi saa 7 tukutane pale recreation kwa ajili ya chakula cha mchana. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa chakula cha kiroho unatualika tuje tushiriki. Chakula cha kimwili unatunyanyapaa. Basi tayari nimezungumza na nafikiri sina maneno mengi. Ni mshukuru Brother Beno kwa kipindi kifupi amesimamia redio na naamini anaendelea vizuri. Tayari tumeshamshukuru Padre Bozeli na basi na wote walioweka mawazo, na tumefahamu kabla ya kuzaliwa redio kumbe ilichukua mimba ya muda wote huo tangu mwaka 70 mpaka 2000. Hata tembo hachukui mimba muda mrefu hivi. Basi tu jukumu letu kutunza hiki kilichozaliwa, wazo lilokuwa taratibu namna hiyo, basi lidumu kwa muda mrefu. Tunashukuru mipango ya brother alionayo na sisi tutampa support yote. Nirudie tena kuwashukuru. Naona kuna waliokuja kwa kuchelewa, lakini jambo ambalo nililisema ambalo ni la msisitizo, lakini labda sikuzungumza kwa msisitizo, ni kwamba hii ni redio ya Kikatoliki. Kwa hiyo ninajua kwamba sio wafanyakazi wote ni Wakatoliki na wala hatupendi kufanya ubaguzi katika ajira zetu, kwa sababu tunataka iwe ni habari njema kwa watu wote na iwafikie wote, hata wasio Wakatoliki. Lakini kuna maudhui ambayo hata kama sio ya Kikatoliki, basi walau yasipinge imani Katoliki. Hilo ni la msingi sana, la msingi sana. Hata kama ni vipindi vya burudani, basi visiende kinyume na imani ya Kikatoliki. Tunao wajibu wa kulisisitiza hili tena na tena. Basi nisiwacheleweshe mnapojiandaa kwa kwenda kula bata. Wapi?